Kwenye ushindi wa Yanga wa goli 1 dhidi ya Mtibwa Sugar, goli pekee la Aziz Ki, shuti kali linamchanganya kipa, na makala za wachambuzi wa soka wengi wanatafsiri wakimlaumu kipa wa Mtibwa Sugar kwa kuruhusu goli la kizembe. Lakini mchambuzi wa soka hapa nchini Oscar Oscar amewajia juu wachambuzi pamoja na watu wote ambao wanamlaumu kipa wa Mtibwa Sugar kisa ndoige ya Aziz Ki. Yeye anasema hivi: akifunga Moses Phiri no problem, akifunga Aziz Ki makala za kulaumu makapi zinatoka kila kona. Lakini hakuishia hapo, Oscar Oscar akaandika ujumbe mwingine ambao unasomeka hivi: mbona Aziz Ki anafunga sana siku hizi, au kuna mtu alikuwa anamloga ameondoka? Ni nani huyo ameondoka? Lakini kubwa zaidi ni kipa wa Mtibwa Sugar analaumiwa na wachambuzi wengi wa soka wakidai kwamba ni goli la kizembe. Wanaomlaumu kipa wa Mtibwa Sugar Oscar Oscar amewatolea mfano wa magoli yanayofunga Phiri ambaye hivi sasa ana magoli 10 akifukuzana na Fiston Kalala Mayele, na Moses Phiri hivi sasa ni majeruhi mara baada ya kuumia kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, lakini zilipita mechi kadhaa hakutupia kambani hadi Moses Phiri akampita kwa magoli, na hivi sasa Moses Phiri anakaribiwa zaidi na John Raphael Bocco ambaye yuko kwenye timu yake akiwa na magoli 9, lakini Aziz Ki anafikisha magoli 4 katika ligi yetu ya NBC, na jana tu Saido Ntibazonkiza ana magoli 3 katika mchezo wake mmoja. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na endelea kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Hasani Thabiti.